Tunaongelea nini?
What do you think about Oliver?
No, he was a very good actor.
He was. Why are you saying he was?
Well, because he is not here. If he was seated at that seat, I could say he was at that seat. But he's not there.
So what do you think about him?
Well,
What do you think about his art?
No, as an actor, I loved his acting. Alikuwa anapenda kuweka katumbo. But anyway, that aside, alikuwa na kuna role fulani alinifanyianga kwa ile play ya Kikale. Haikuwa afanyi, but akafanya na akachachisha hiyo shughuli. So well, that is, he is a good actor and he is someone that you can work with. And unajua huwezi pata Wakale wenye ni actor wazuri. Wacha nikuambie, Wakale sisi ni waoga. Sasa ukipata Mkale mwenye anajua kuact, ah, noma. Yeah, so that is what I can say. Well, I have a lot to say, but that is what I can say in camera.
Rumor has it that he is traveling to Finland for further studies. What can you say about that?
Hiyo ni joke. Ama uko serious?
Niko very serious.
Ah, that is so good, bwana. Ah. Usire huyu jamaa ni soma.
Osire, jambo.
Jambo.
Wewe unajua Oliver?
Najua Oliver.
For how many years so far?
I've known Oliver for quite a while. For quite a while. I organized him to the recent work that he was doing before he traveled.
Which kind of work?
Acting.
Okay. Ah, that is a nice thing.
I am the one who poached him from somewhere. And he can tell you that.
He can attest to that.
He can attest to that.
I'm getting that story. I think nimekupata.
Alafu, what do you think about his acting skills?
Oliver is a good actor. He's natural. He's natural, and I think with a lot of research and everything, even where
Wasichana wanatumia simu, ukiwaona utafikiri ni watu wako na akili. Wacha tuone kama wako nayo. Huyo msichana wa green. What is your opinion on taxation? Unaona? Unaona? Wewe msichana mwingine. What is your opinion on the high cost of living and what do you think should be done? Ona, ona. Na status ameweka living a good life. Ona. Ha! Na ati hawa ni mabibi za watu. Nani atafunza watoto? Good morning, Flint, the only Luo with no money.
For now.
Ah, hakuna cha for now.
For now.
So today you've attended a workshop or a conference by S3. So what has you learned?
Well, you see, going abroad is not so easy. It is actually easier than you think. You just have to have money, which we're looking for right now, and also have your passport ready. And you'll get calls like this. You'll be told, please come, come, and you'll come. Yes.
The first Luo who does not have money. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Yo, hello, man. I'm bound for the States, man.
No, this is called Yusuf Sakali Mohammed Abudu Badida. Yeye nabanga kwenda Afghanistan.
I'll be going to the States to act Peaky Blinders. Yo, I already have the hat.
What have you learned today?
I've learned that you can go there, study and work and make money, man.
You wanna make money?
Yeah, go make money there, man.
Sasa kuna huyu kijana hapa.
Kijana hana pesa.
Niko saa hizi tu.
Umpata nini leo?
Kule ndani mimi mwenyewe kwanza 2, 9, 10 yote 7 nimejifunza mengi. Na nataka kwenda USA kule. Kidogo mtakuwa mnaniona California, niko na kina pale kina Tyler Perry, kina nani, nitakuwa na kina Mr Bean wote nitakuwa, oh, Mr Bean yule wa British yule. Lakini nitakuwa nao wote.
Enye mtu mwenye haendi mahali anaonekana.
I got a carrier bag here, man. Yeah, I'll be going. I'll carry my things here as I go abroad.
Oh, you mean all your belongings can fit in that bag?
Yeah, man.
Are you that rich?
Go to the camp.
Go to the camp.
Huyo Mkamba aliingia huko ndani akauliziana kwanza anaenda country iko na maembe, so akaambiwa aende Indonesia. What have you learned today?
Wacha tu.
Huyu amesema tuache tu. Umejua nini leo?
Hey, huko watu wanataka pesa.
So kama una pesa hii mambo ni ngumu.
Tunaishi tu na Zakayo.
Kuna mwenzetu hapa, huyo tajiri yetu. Yeye alienda huko jana. She's a frequent visitor in these things. So what can you say to people like us who are beginning this journey?
Look for money.
Hey.
If you don't have money, don't go there.
Get out of here.
Yes.
Alafu kuna mwingine hapa.
Bwana CEO.
Bwana CEO. Watu weupe, he is a racist. Mara mingi Rangi ni ya dhao, but mfuko hakuna kitu.
Rangi ya dhao.
Read books, read books.
Hiyo kitabu inaongelea nini?
Hii Inaongelea about S3.
Hiyo kitabu inaongelea nini? What is the title of this book?
It's called S3 Education.
No. Unaona wale wakora wenye wanatembea na vitabu hawajui inaongea nini. Hii kitabu inaitwa aje?
Hii kitabu inaitwa Wilbur Smith.
What synopsis?
Synopsis. It talks about the end of the world.
The end of the world.
This book,
Pause, pause. Inaongelea sex, ndugu yangu. End of the world. Watu wa Tanzania wanaenda session kama hii kuletwa Kenya.
Sasa huku ndo majuu.
Amwache ufala bana.
Nini hiyo? Kwani ni wewe?
Ndio tunadhani makeup, kumbe ni vumbi. Hakuna barabara.
Hiyo si kala yake mpate akishatoka kuoga.
Bas, bas. Hiyo siku ndio tunajuanga.
Alafu akitoka huko hivi hakuwa anashuka kwa nini? Vumbi inaingia kwa nywele.
Utasukaje nywele?
Aje tu.
Hata utasukia wapi?
Hakuna salon.
Ni kama saa mwingine hapa wa shule hapa chini.
Vague kidogo. You are not specific. You are not very specific because it is literally a repetition of what the introduction is all about. Of what the introduction is all about. Because utaanza na who is Josiah prior to the introduction. So ukiangalia kama yangu hapa haiwezi onekana. Hapa nimeandika my portfolio. Nimeweka picha. Yeah, iko na headshot pia. Portfolio iko na headshot pia. Portfolio zingine wakisemanga inakuja na inaitwa, kuna headshot na kuna what is the name? Full body. Sasa saa zingine unajua sasa unapiga hesabu. Corridors Ngoja alikuwa anapikanga ugali. Ananunua tu unga moja hivyo na sukuma. Hiyo ni karibu 3 so peke yake because ni 220 hiyo moja. Thao yenye Josiah alijikoroga ukawaka. Haya, unafikiria fikiria kama sasa.
This is Mr. Josiah. Josiah, what do you have to say about today?
We are gathered here today to have a read through of a script. It is called House of Men. It is a production that is being done by the greatest production of all time. And I don't have to say it, man, because if I say it, it means it is not the greatest. So that is all I have to say. And after here, I am going back to Colombia. I am siphoning some money for Pablo Escobar.
Yeah, tu building next hapo, next. Hiyo.
Huyu anaitwa MC Jenga. As you can see, is very busy.
First floor.
Ni baba ya watoto wawili, mmoja ndo anajulikana. Making calls to make sure that everybody is here.
Kuja mpaka first floor.
The far end is a man from Kakamega manifesting his no smile. Mr. MC Jenga, jambo.
Jambo.
Unafanya nini hapa leo?
Mimi tumekuja read through ya House of Men.
So you're part of the cast.
Yeah.
That is nice. Mwenyewe amefika. Man from Kakamega, how are you? I think 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4. Alafu hii things huyo ni yako. So we shall share. We shall share.
Mlango yeye afunge kama anataka basi. Nimeelewa Musa hivi.
1 minute imeisha.
Sasa huyu Musa.
Hiyo shida ya wasanii. Wasanii kwanza wa Eldoret, kuexplain tu character yako. Mtu umempea wewe unacheza Helma lakini hawezi kuambia kitu. Ama nimewatesa sana. Sawa, haya acha basi tukuje kwa huyu.
Lakini vile Ruby alisema
Assume Ruby atasema.
Amekuja ni Eldoret, I assume, kusoma, alafu sasa ako hapo bedsitter na maboys. Othuol ni mtrue, yeye anataka vitu ziflow in the right way, rent mlipe vizuri, like vitu zifanyike poa, but sasa kuna wase kama Dedan pale wenye lazima wafanye mambo yao, wabet na rent, wafanye nini. Alafu Othuol ni Mjaluo, ako na Ujaluo, like ana exposure mob sana, ako na Ujaluo mingi hadi ako na accent. I guess ni sort of nerd, amesoma soma sana, ako na knowledge mob.
24-year-old, ni Muislamu, anapenda kuswali na sahii ni msema ana struggle kimaisha, but naona ni msichana ako na mdomo mzuri. If he can is able to get a very rich and wealthy girl hivyo, he is very good with the mouth, anajua kuongea vizuri. So I see that Abdi is someone who he's free kidogo, he's a bit free and free to his he's also a bit stereotypical in that anapenda kufanya vitu zingine kama hizo wizi mingi mingi hizo. Si msee anaweza kubali haraka. Naona hakuwa kwa hii plan ya kuibia demu yake, hakuwa kwa hiyo plan, aliwekwa kando. Pia naona ni mwoga kidogo, but anapenda wasichana. Kama alisema hapa 10 hours, anapiga watu exile for 10 hours, huyo mtu hapana. So I think I have to do well with this role. Naona ni itabidi niangalie the nini.
My name is Dedan. Mimi msee wa ghetto. Nimekuja nikapatana na Musa, Othuol, Abdi na Makwach. Makwach ndo landlord wetu, lakini mi ni kijana. So kitu yenye napenda, mi napenda Arsenal. Na in real life yenyewe napenda Arsenal. Sijui writer akiandika nini, angalia. Mi napenda Arsenal. Then hapa tunabishana na venye Arsenal ndio inafaa kuwa top. Inakuja kutokea kwamba hatujalipa rent. Hatujalipa rent. Kumbe hii pesa walinipea nilipe rent, lakini buda bana nilichafua hii pesa. Niliekelea game. Na ni ukweli nishaekelea Man U ikachoma, lakini sasa sijui kwa right alijua aje. Nikaekelea bet ikachoma. Me I thought tutashinda alafu tukue millionaire. Yaani dream yetu pia, unajua venye watu wa betting wanapendanga kuomoka rahisi sana. Lakini nikaekelea City, nikaekelea Liverpool, nikaekelea Arsenal. Man U ndo ikanitoka. Mimi nikienda kutoa pesa, kumbe Maguire
Ametolewa huko side za Western Bunyore. Kuna mahali anasema watu wa Bunyore wamemtambua. Naonanga yeye ni wale watu wenye aliletwa, is not a landlord, yeye ni caretaker. Aliletwa huku achungie mtu. I think the landlord ametajwa anaitwa Kang'ethe. Sasa aliletwa achungie Kang'ethe hii ploti zake. That's why yeye hakai kwa hiyo bed sitter, anakaa kwa metal box, kwa mabati fulani.
Mabati.
Kuna mahali tu anaisuka venye anaisuka vizuri. So anakaa kwa mabati. But sasa unapata yeye despite being a caretaker, kuna relationship fulani caretaker anaingia na fala.
Hey, mali safi.
So Musa, leta hiyo ghetto kabisa.